Arifu mtazamaji ni kuwa shinikizo linaendelea kuongezeka kwa serikali ya Rais William Ruto kusaidia kuunda tume mpya ya uchaguzi huku uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ukikaribia. Kulingana na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, kucheleweshwa kwa uundaji upya wa IEBC kunaweza kutatiza uaminifu wa uchaguzi ujao. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mike Kaguongo wa Kenya Sasa, watasubiri hadi Januari kushuhudia mchakato huo, kwani kesi mbili za kisheria zimesitisha uundaji upya wa tume hiyo.
Kucheleweshwa kwa kuunda upya tume huru ya uratibu wa mipaka na uchaguzi IEBC chini ya miaka 3 kabla ya uchaguzi mkuu kumekabiliwa na ukosoaji zaidi, huku Wakenya wakikisia uwepo wa njama ya kuhujumu mchakato huo. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameonya kuwa huenda kucheleweshwa huko kukaathiri uaminifu wa uchaguzi ujao.
Kriegler report walisema the Electoral Commission must be in place 3 years before the election. Sasa tumebaki mwaka mbili unusu. Hakuna IEBC. And people can read mischief. Kwa nini IEBC hapana weko? So we are calling for the constitution of IEBC.
Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka aidha ameikashifu serikali ya Rais William Ruto kwa kuanzisha mgogoro wa kikatiba na kukosa kuunda upya tume ya IEBC.
State capture continues, even of the judiciary, the fact they are not even able to move this process forward. So we are calling them out that this is a William Ruto strategy to make sure that there is no IEBC.
Licha ya mzozo unaoendelea kuhusu suala hilo, baadhi ya Wakenya wamekosoa serikali na bunge la kitaifa kwa kusalia kimya, jambo ambalo limeongeza shinikizo kwa serikali kuanzisha mpango wa kuajiri makamishna wapya.
Tuko hatarini sana kama IEBC haitakuwa constituted tukielekea 2027. Na sana sana kuna watu ambao hawana wakilishi wamefariki pale, na sasa hakuna mambo ya kufanya by election kwa haya makao.
Jaji wa mahakama ya juu Isaac Lenaola alichochea shinikizo la kuundwa upya kwa tume hiyo kwa kutahadharisha kwamba kucheleweshwa kwa muda kunaweza kufanya iwe vigumu zaidi kwa tume hiyo kujiandaa kwa uchaguzi.
Ikiwa mpaka watu wakubwa sana, majaji wa Supreme Court, wamesema Kenya hii haiwezi kuendelea kama hakuna IEBC. Na wewe kama rais umepatiwa nafasi ya kuweka IEBC. Weka IEBC kama hakuna kitu unaficha.
Naibu Rais Kithure Kindiki hata hivyo ameomba pande zinazohusika ambazo ziliwasilisha kesi mahakamani zijiondoe na kuruhusu mchakato huo kuanza.
There are some who are blaming the government. Now, when there is an injunction, the government is not able to do anything. So we request those who filed those cases to go and reach an out-of-court settlement so that the injunction is lifted.
Ombi langu ni kuomba viongozi wote waweze kuunga viongozi wetu wakiongozwa na Mheshimiwa Rais katika ile harakati ya kubuni tume huru la mipaka na uchaguzi ili kufanikisha by election zetu.
Kulingana na sheria, tume ya uchaguzi lazima iwepo miaka 3 kabla ya uchaguzi, ila tangu kujiuzulu kwa makamishna wanne wa IEBC bado haijaundwa upya. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.